Kijana, karibia ndoa kwa mtazamo wa kibiashara. Unajua kwa nini mababu zetu waliishi maisha marefu yenye furaha? Ni kwa sababu walikuwa na mtazamo tofauti kuhusu maisha. Waliishi maisha rahisi yenye kuridhika, tofauti kabisa na yale yanayoshuhudiwa katika enzi hii ya kisasa. Mfano, mwanaume alipokuwa mkubwa wa umri wa kuoa na mwenye uwezo wa kutumia zana za kilimo, baba yake alimwelekeza kutafuta mke. Baba huyo angempa kipande cha ardhi kwa ajili ya kulima ili kuhudumia familia yake. Mke mpya hakuja mikono mitupu. Watu wake walimhakikishia anakuja na mali fulani pamoja na vifaa vya kupikia kama mtaji wa kuanzisha familia na mume wake. Mke huyo hakuwa na maslahi ya siri wala ajenda nyingine isipokuwa kujenga familia pamoja na mumewe kuanzia mwanzo. Kila asubuhi wangeamka mapema kwenda shambani. Mume alibeba jembe begani na panga mkononi, huku mke akimfuata kwa nyuma akiwa na beseni na kisu cha kupalilia kichwani. Hivi ndivyo walivyoanza kilimo, wakifanya kazi kwa bidii kujenga familia yao mpya. Baada ya muda, mwanamke angepata shamba lake binafsi ambapo alilima mazao ya kike, huku mume akilima mazao ya kiume na miti ya kiuchumi. Unaona, hakuna mwanamke aliyeingia kwenye ndoa mikono mitupu. Unaona, kila mwanamke alikuja na mtazamo wa kujenga familia pamoja na mumewe bila matarajio makubwa wala shinikizo zisizo za lazima. Hakuna mwanaume aliyewahi kuwa mzigo wa mke, kwa sababu ni wanawake wachapa kazi tu ndio walioshughulikiwa kuingia kwenye ndoa. Hata kama mwanamke alisaidia na kufanya kazi kwa bidii kujenga familia, bado alimuheshimu mume wake kama kichwa, kiongozi na mtoa maamuzi wa familia. Si ajabu walifurahia maisha hadi uzee. Lakini leo umewahi kujiuliza kwa nini kuna landladies wengi zaidi kuliko landlords katika enzi hii ya kisasa? Umewahi kujiuliza kwa nini wanaume wengi wanaonekana wazee kuliko umri wao? Ni kwa sababu wanawake wa kisasa pamoja na jamii wamebadilisha mtazamo wa ndoa. Wanaifanya ionekane kana kwamba wanafanya wanaume fadhila kwa kukubali kuolewa nao. Leo hii hakuna mwanamke anayetaka kujenga pamoja na mwanaume. Hakuna mwanamke anayetaka kuteseka na mwanaume. Kila mwanamke anataka mwanaume aliye tayari kifedha. Wanakuja kwenye ndoa mikono mitupu baada ya kupima thamani yako ya kifedha. Wanaiona ndoa kama mpango wa kuondoa umaskini na fursa ya ajira. Utakutana na maneno kama alama ya nyota, alama ya nyota. Siwezi kuteseka nyumbani kwa baba yangu na kuteseka tena nyumbani kwa mume wangu. Alama ya nyota. Ukimuuliza alama ya nyota, unaweza kuleta nini kwenye meza? Alama ya nyota. Atakuambia yeye ndiye meza yenyewe, akimaanisha kwamba mwonekano wake wa nje ndiyo mchango wake pekee. Wanawake wa kisasa ni werevu wanapochagua kuolewa. Wanajali zaidi mustakabali wao kuliko hisia zao. Wanatafuta kile wanachoweza kufaidika na mara nyingi inawafaidia. Ukweli ni kwamba ndoa ni biashara. Wanawake wanajua hili na wanalitumia kuwazidi wanaume wasiojua. Hata kama mwanamke alisaidia na kufanya kazi kwa bidii kujenga familia, bado alimuheshimu mume wake kama kichwa, kiongozi na mtoa maamuzi wa familia. Si ajabu walifurahia maisha hadi uzee. Lakini leo umewahi kujiuliza kwa nini kuna landladies wengi zaidi kuliko landlords katika enzi hii ya kisasa? Umewahi kujiuliza kwa nini wanaume wengi wanaonekana wazee kuliko umri wao? Ni kwa sababu wanawake wa kisasa pamoja na jamii wamebadilisha mtazamo wa ndoa. Wanaifanya ionekane kana kwamba wanafanya wanaume fadhila kwa kukubali kuolewa nao. Leo hii hakuna mwanamke anayetaka kujenga pamoja na mwanaume. Hakuna mwanamke anayetaka kuteseka na mwanaume. Kila mwanamke anataka mwanaume aliye tayari kifedha. Wanakuja kwenye ndoa mikono mitupu baada ya kupima thamani yako ya kifedha. Wanaiona ndoa kama mpango wa kuondoa umaskini na fursa ya ajira. Utakutana na maneno kama siwezi kuteseka nyumbani kwa baba yangu na kuteseka tena nyumbani kwa mume wangu. Ukimuuliza unaweza kuleta nini kwenye meza, atakuambia yeye ndiye meza yenyewe, akimaanisha kwamba mwonekano wake wa nje ndiyo mchango wake pekee. Wanawake wa kisasa ni werevu wanapochagua kuolewa.
Wanajali zaidi mustakabali wao kuliko hisia zao. Wanatafuta kile wanachoweza kufaidika na mara nyingi inawafaidia. Ukweli ni kwamba ndoa ni biashara. Wanawake wanajua hili na wanalitumia kuwazidi wanaume wasiojua. Sheria za ndoa, mahakama na jamii kwa ujumla zimelainisha mchakato wa wanawake kufaidika kifedha kupitia talaka. Hakika, wanawake matajiri zaidi duniani walipata mali zao kupitia talaka. Hii inafanikisha mwanamke kuwa bilionea kwa kuachana tu na mume wake tajiri. Wanaume, tumeishi katika ujinga kwa muda mrefu. Ni wakati wa kubadilisha mtazamo. Ni wakati wa kuanza kuiona ndoa kama biashara na kuiendea kwa mtazamo wa kibiashara kama wanawake wanavyofanya. Ukiwa na mtazamo wa kibiashara, utaepuka kuwa mzigo na badala yake utachagua mwenza mwenye mchango chanya kifedha na kimaendeleo. Hii itaboresha maisha yako ya kifedha na kukufanya ufurahie ndoa kwa amani. Fikiria kabla ya kuoa. Usiingie kwenye ndoa kwa hisia pekee. Kaa macho.